Information. Pamoja sisi na Rich Mavoko, contract ilisha. Unajua kuna wakati mna sign yetu ilikuwa 2 years na tulifanya kazi. Hata ilikuwa kabla contract iishe ndio Wasafi wakataka kumchukua, so tukamrelease.
Kamili.
Rich rafiki yangu tunaongea, hata jana tumepigiana simu, leo tunatafutana tukunywe soda mbili tatu.
Ah?
Kila wakati tunaongea, hata wakati wakiachana na Wasafi, akipanga mambo ya EP yake tunaongea ni ule ndugu yangu, unaelewa.
Eh.
Mi huhakikisha yani hata kama tukimaliza contract we are friends, sababu biashara tusiunganishe na urafiki, umeelewa?
Okay. Sure.
Yeah, ikikuwa biashara tumefanya haiwezekani, haiwezekani, lakini urafiki tunapiga.
Kidogo.
Unajua mimi nikikwambia kitu kama mshikaji, hiyo ni misiri yangu mimi na wewe, siwezi anza kuambia tena media.
Sure.
Unaelewa? Kuna Femi na Jadi peke yake, mimi Femi na Jadi, watatu tu.
Watatu.
Nilikuwa na Rende lakini ilifika mahali nikaachacha sababu tu walikuwa wengi sana, alafu pia mkataba zikaisha, tukaachilia.
Okay. Nataka kufahamu changamoto za kusimamia wasanii ukiwa wewe ni msanii pia.
Ni mingi, ni mingi, lakini pia ni kitu niliona nilikuwa nayo kutoka mwanzo.
Okay. Kwa kuna ugumu wake.
Lakini changamoto iko, unajua ndio maana tuko na Dennis pia ambaye ni manager.
Yeah. Okay.
So idea ni kwamba kuna zile vitu tunaongea kama msanii, kuna wakati mimi ni msanii, kuna wakati mimi ni manager.
Yes.
Kama leo sasa mi manager I say.
Kwa ni boss.
Na hisi tu support inafaa iwe zaidi. Ni support sababu unajua mimi najua wasanii wanajikakamua.
Sure.
Artists are doing their best, wanaweka energy. Sawa. I feel the love. Ndio Tanzania mko na love zaidi kwa East Africa yote.
Yeah.
Mafano wa Tanzania ndio wako na love zaidi. Hiyo ni ukweli, hiyo tumejiona.
Lakini hata wasanii, unajua wasanii wengi wa Tanzania kwenye bio zake wameandika Tanzania East Africa. Lakini Wakenya wengi wameandika strictly Kenya tu.
But unajua lazima uanzie kwako nyumbani.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo mimi na feel hiyo love inafaa iwe genuine. Genuine inamaanisha hata kununua nyimbo. Yo, ukinipenda we ni fan wangu, si unataka the best for me.
Yeah. Yeah.
Ukiniona nauza nguo ama nauza nyimbo, nunua. Sababu hiyo ndo kazi yangu. Sijui kuiba. Unajua kuimba tu.
Kora.